Ni sadaka. Mimi na appreciate. Nakumbuka kuna siku moja nilipita pale ofisini, paroko msaidizi alikuwa anaongelea kesi ya ndoa hivi. Nikapita tu karibu, nikasikia mwanamke mzima anasema, baba, hii nyoka. Baba, hii ni nyoka, huyu ni nyoka, huyu nyoka mkubwa. Nikapita tu. Mimi moyoni nikaanza kusema bora sijaoa, Mungu. Nyoka. Nikasema, kumbe kuna watu wanakaa na nyoka. Ndoa si mchezo. Kuna kitu kinachoitwa uvumilivu. Na katika uvumilivu, ujue kadri siku zinavyoenda mnazeeka. Pengine mlipendana kwa sababu ya kuona jinsi sura yake ilivyokuwa nzuri, kama mduara sijui nini. Sasa siku zinavyoenda inaanza kushuka. Yale mashavu ambayo yalikuwa yako round yanaanza kushuka huku chini. Huku unatoka nje unamwangalia mke wako unaona unasema, hivi ndio huyu nilimpenda kweli kama mama naye anaangalia mume wake. Sasa hizo amevua shati, amevaa sijui taulo, anatembea. Mikono inafanya to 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 uzee. Maana yake uzee umeshaingia. Yaani imeshalegea kifua kile ambacho kilikuwa yani nyama zimeshuka huku uzee. Ukiangalia huku vituo vimesogea hivi. Kuanzia kituo cha kwanza mpaka cha 14. Cha njia ya msalaba. Lazima ujue uko kituo cha ngapi sasa hivi. Unakuta mama uko kituo cha kadri siku unavyoenda mnachokana, kuna kuchoka na nini na uzee unaingia. Hata tena ndio maana watu wanasema jamani ndoa zamani. Hapana. Uzee ni baraka. Ufikiri hizo level hizo sio nini? Sio laana, ni baraka. Usianze kusema mume wangu zamani bwana, siku hizi kuisha habari. Yaani lazima u appreciate. Kufikia level hiyo ni amri ya 4. Amri ya 4 zinasema kuishi miaka mingi na heri duniani si baraka. Inasema kwa hiyo miaka mingi sio laana, ni baraka. Kwa hiyo sasa wengi wajuaji kwenye ndoa, lakini mimi binafsi kama padri, yani naheshimu watu walioingia kwenye ndoa, yani big up sana. Lakini uvumilivu ni vigezo na masharti kuzingatiwa. Hiyo bila hiyo hutoboi. Ufiki mahali. Yaani unaingia unashangaa jamaa anakuja huku amelewa. Tuassume tena anavuta sigara. Alafu anakunywa pombe. Harufu yake ya mdomoni. Harufu ya mdomo. Amekuja huko. Amelala usiku. Na unatakiwa ulale hapo pembeni. Na ile harufu hamna. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo, nilipokuwa naenda misa asubuhi, nakaa na wazee waliokuwa wanakunywa mbegi na kuvuta sigara. Unaweza kuta niko katikati ya wazee labda watatu. Wazee wanaimba kikondo cha Mungu. Harufu inayokuja hapo, yani unatamani ufiche mdomo wako. Sasa huyo anayetoa harufu hiyo analala na mke wake, na mke wake anamuita sweetheart. Mungu. Good morning. Ndio maana nasema na surrender. Yaani mimi nasema kabisa watu wa ndoa big up.